Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. China yenye nguvu, utajiri na udhibiti zaidi chini ya chama kimoja, lakini swali ni mbona wanawake kwenye siasa hawaonekani? Lawama zazidi kuikumba Myanmar dhidi ya kitendo chao cha kuwafyeka Warohingya Waislamu.
Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa Nairobi, ambapo jaji mkuu asema kesi iliyowasilishwa kupinga uchaguzi kufanyika itasikilizwa kesho licha ya kuwa ni siku ya mapumziko.
Na katika michezo, Cristiano Ronaldo atangaza malengo mapya baada ya kushinda tuzo ya mwanasoka bora duniani kwa mara ya 5. Mshambuliaji huyo wa Real Madrid anasema atahakikisha klabu yake itatetea taji la klabu bingwa Ulaya na vile vile ligi kuu ya Uhispania.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. China iliyo imara na tajiri zaidi chini ya uongozi uliojidhatiti wa chama kimoja. Hii ndiyo ahadi aliyotoa Rais Xi Jinping wakati kongamano la chama cha kikomunisti kikimaliza kongamano la taifa linalofanyika kila baada ya miaka 5. Ni mkusanyiko mkubwa sana wa maafisa wenye vyeo vikubwa kwenye chama. Pia kunaadhimishwa mwanzo wa mhula wa pili wa uongozi wa Rais Xi Jinping. BBC imekutana na mwanamke mmoja ambaye anatoa mwangaza hasa wa maendeleo ya China. Suluma Kasim anatusimulia.
Katika enzi mpya ya Xi Jinping, watu wenye fikra tofauti hujifunza kujificha. Lei Lei huchukua tahadhari kubwa kabla ya kumfungulia mtu mlango kwa kuhofia polisi wanamfuata sana, kiasi kwamba humbidi ahame nyumba kila mara.
你干嘛呀？跟你说都已经，我还不配合吗？
Yeye na mwenzake wamekuwa kilengwa na polisi kwa sababu wamo katika kundi la wanawake ambalo ni tishio kubwa katika macho ya taifa linaloongozwa na chama kimoja.
They will harass me. They harass my landlords.
Hunisumbua mimi au wenye nyumba kwa sababu wanaogopa.
In some way, they are afraid. They see me as a rebel, maybe someone who causes a lot of trouble, who stop, who don't behave.
Wananiona mimi kama muasi, pengine kama mtu atakayeleta matatizo mengi. Hatutaacha. Hawatuwezi.
Na huyu hapa muasi akiwa kazini akifanya kampeni dhidi ya udhalilishaji wa wanawake katika vyombo vya usafiri wa umma. Lakini katika China ya Xi Jinping, kufanya hivi kunaweza kuwakamatisha baadhi ya wanawake. Anapendelea kuonyesha siasa zake katika kongamano la chama mjini Beijing. Ni kama klabu ya wanaume ambapo wanazingatia kanuni za nguvu na uwezo, kwamba ni juu chini na sio chini juu. Chama kinasema kinahamasisha wanawake, lakini ukiangalia kuna mwanamke mmoja tu ambaye ndiye yuko ubavuni mwake, mke wake, ambaye awali alikuwa na kazi yake mwenyewe, lakini sasa anafuata nidhamu na utamaduni wa jadi kama mke wa mtu. Lakini kwa Lei Lei, zama zake za kutia nywele rangi ya waridi na kutetea haki zimekwisha, kwani sasa anapanga kuondoka China.
It's really often for me to feel frustrated, devastated.
Mara nyingi hunihuzunisha sana na kunikatisha tamaa, lakini kutetea haki za wanawake ni kitu muhimu sana katika maisha yangu.
But feminism is a cause of my life. I have to do this.
Lazima nifanye hivi.
Pahala salama kwao ni kupaza sauti zao hadharani, lakini sio kuimba nyimbo zao. Kuna mambo matatu wanaweza kuchagua: kuondoka China, kunyamaza kimya au kufungwa gerezani. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mfalme wa Saudia amesema anashughulikia kurejesha kile alichokiita Uislamu wa wastani nchini kwake. Akijibu swali kwenye mkutano wa uwekezaji mjini Riyadh, Mohammed bin Salman amesema kulikuwa na mabadiliko katika miaka 1979, lakini maafisa wataondoa mabaki ya wenye msimamo mkali kwa siku chache zijazo.
Raia maarufu wa Urusi Ksenia Sobchak, ambaye alitangaza rasmi nia yake kuwania urais katika uchaguzi ujao mwakani, amesema atajaribu kuwaunganisha wale waliokatishwa tamaa na utawala wa miaka 18 wa Rais Putin. Mwanamke huyo maarufu, mtangazaji wa runinga, amesema ataachana na nia yake hiyo iwapo mamlaka zitamruhusu mwanaharakati mashuhuri wa upinzani Alexei Navalny kugombea nafasi hiyo. Vyama vya mrengo wa wastani kulia na wa mrengo wa kulia zaidi vimesema vimeanza mazungumzo ya kuunda serikali ya kitaifa siku ya Jumatano. Chama cha mrengo wa wastani cha People's kilichoibuka mshindi katika uchaguzi wa mwezi huu kimesema msimamo wake kwenye kukata kodi umeenda sambamba na chama cha Freedom. Na vina maoni sawa kuhusu kudhibiti uhamiaji. Marekani inasimamisha msaada wake wa kijeshi kwa Myanmar kutokana na kampeni ya ghasia inayofanywa na Myanmar dhidi ya Warohingya Waislamu. Chama Omar Matata anaeleza zaidi kuhusu makambi na lawama dhidi ya kitendo cha Myanmar kuwafyeka Warohingya Waislamu.
Kwa Warohingya Waislamu waliokimbia Myanmar, Bangladesh nchi jirani ni nchi inayowapatia fursa ya pili. Wakimbizi hawa wa mojawapo wa mmiminiko mkubwa tuliouona ukivuka mpaka, wanajipanga mstari ili kupata shehena yao ya kwanza ya chakula. Wakiwa na kadi zao za rangi ya waridi za kupatia chakula, hivi sasa wanategemea ukarimu wa wageni. Warohingya hawa ni wa hivi karibuni kabisa katika msururu mrefu wa waathiriwa wa kimadhehebu na kidini unaoanzia miongo mingi iliyopita.
Hiyo ni kweli, tumekuwa tunalisha kwa miaka 25. Unaweza kuiona hali hiyo katika makambi. Chini ya kambi kuna wakimbizi watokea miaka 25 iliyopita. Ukiendelea juu ni wakimbizi watokea miaka 10 iliyopita.
Kwa wakimbizi, hii huenda ikawa ni nchi inayowapa fursa ya pili, lakini inaelekea bahati ya Mrohingya mmoja Muislamu ilimalizika. Siku chache zilizopita tulimkuta Abu mikononi mwa dada yake mkubwa Memona kando kando ya barabara akiwa anachechemea na hakuchangamka na akiwa na utapiamlo mkubwa, tulioeleza shirika la mfuko wa watoto UNICEF. Baada ya siku kadhaa hospitali, Abu amepata nafuu. Mustakabali wa wakimbizi unajadiliwa katika ngazi za juu baina ya serikali za Bangladesh na Myanmar. Kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, waziri mkuu wa Bangladesh alidhihirisha wazi nani anafikiri wanafaa kulaumiwa kwa machafuko haya.
Watu hawa wa Myanmar walioondoshwa kwa nguvu wanakimbia kuuawa nchini mwao wenyewe walikoishi kwa karne nyingi.
Ni lawama zinazokanushwa vikali na Myanmar, ikiwalaumu waasi wa Kirohingya kwa kuwashambulia raia. Kizazi cha vijana huenda siku moja kikaona maafikiano yakifikiwa, lakini kwa sasa Warohingya wengi wataishi na kufia katika nchi za kigeni. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa China Xi Jinping ameahidi kujenga China iliyo imara na tajiri zaidi chini ya uongozi uliojidhatiti wa chama kimoja. Ametoa ahadi hiyo wakati wa kumalizika kwa kongamano la chama cha kikomunisti linalofanyika kila baada ya miaka 5. Marekani imetangaza kuchukua hatua kadhaa dhidi ya Myanmar kutokana na jinsi nchi hiyo ilivyowatendea kundi dogo la Waislamu wa Rohingya. Limesema itaondoa misaada yake ya kijeshi la Burma na maafisa waliohusika na ghasia dhidi ya Warohingya. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na kama tulivyoahidi jana, tutakuwa tunajiunga na timu yetu ambayo iko nchini Kenya jijini Nairobi kukupeni yanayojiri katika harakati ambazo zinakaribia kwenye uchaguzi. Na sasa hivi basi naungana naye moja kwa moja Salim Kikeke ambaye yuko jijini Nairobi. Salim, vipi hali leo?
Naam, hali ni shwari hapa Nairobi hii leo. Nitazungumzia hali ilivyo hapa Nairobi, lakini kwanza niseme kwamba kesho ni siku ya mapumziko. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametangaza kwamba kesho itakuwa ni siku ya mapumziko kuandaa wananchi kwa ajili ya kupiga kura siku ya Alhamis. Lakini wakati ni siku ya mapumziko kesho, Jaji Mkuu CJ David Maraga amesema Kesi iliyowasilishwa na Wakenya watatu kupinga tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi siku ya Alhamis kwa madai kwamba tume haiko tayari kuandaa uchaguzi ambao uko huru na wa haki. Kesi hiyo itasikilizwa kesho saa 4 asubuhi na tutakuwa hapa kukuelezea matokeo ya kesi hiyo. Tukirejea hapa Nairobi hii leo imekuwa kimya sana. Ni siku ya Jumanne, tarajia kwamba kungekuwa na shughuli nyingi hapa mjini, lakini jiji lilikuwa kimya kabisa. Maduka yalikuwa wazi ingawa hakukuwa na watu wengi mitaani. Zile foleni ambazo tunazifahamu za Nairobi za muda mrefu leo hazikuwa ndefu sana, lakini jijini Kisumu kulikuwa na rabsha kutokana na maandamano ambayo yaliitishwa na upande wa upinzani kupinga uchaguzi huu kufanyika na wakitaka kwamba tume ya uchaguzi ifanye mabadiliko ambayo yamewasilishwa na Raila Odinga. Hivi tunavyozungumza mvua imeanza kunyesha hapa Nairobi, lakini wakati watu wakipumzika hiyo kesho kujiandaa na siku ya kupiga kura, serikali imesema itahakikisha kuna usalama wa kutosha kabisa ili mchakato ufanyike bila rabsha zozote. Jiji la Nairobi ambalo huwa na pilika pilika nyingi hii leo limekuwa kimya kidogo. Serikali imewahakikishia wananchi kuwa kutakuwa na usalama wa kutosha siku ya uchaguzi, lakini imetupilia mbali taarifa kuwa jeshi huenda likaitwa kusaidia.
Tuna sheria katika nchi hii na kuna sheria ambayo inahusu hata vile unahusisha KDF katika kazi, na KDF ama majeshi hayahusishwi kamwe katika kazi ya usalama wa ndani. Na tuna sheria kabisa kutumia majeshi kufanya kazi ya ndani ama kitu chochote, hata kuwaweka majeshi kufanya kazi nje ya mpaka wa nchi yetu, lazima upate ruhusa kutoka bunge.
Aidha, polisi imesema tuhuma dhidi yake kuwa imekuwa ikitumia nguvu kupita kiasi kupambana na waandamanaji hazina msingi wowote.
Polisi watafanya kazi yao, na unajua polisi wanafanya kazi kulingana na sheria. Hata polisi wenyewe wanatakiwa kufuata sheria. Wakikiuka hiyo sheria wataadhibiwa. Tunajua hata sisi wenyewe tukifanya jambo lolote katika usalama, ama polisi wakifanya jambo lolote katika kazi yao, tunaweza kushtakiwa, tunaweza kupelekwa kotini.
Ni Fred Matiang'i huyo ambaye ni waziri wa usalama wa ndani ambaye alikubali kuzungumza na sisi lakini kwa mahojiano ya redio peke yake, na ndio maana hatukuwa na picha yake ya TV. Tumezungumza naye mapema hii leo. Na wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, kumekuwa na kiu kubwa sana ya kufahamu kitu gani kinatokea na wapi. Kumekuwa na habari nyingi sana, lakini habari hizo zimekuwa zikichangamana na habari ambazo si za kweli. Kuwepo kwa utitiri wa tovuti na mitandao ya kijamii kumefanya taarifa na habari kusambaa kwa haraka na wakati mwingine bila mipaka. Lakini changamoto kubwa ni kufahamu habari ipi ni ya kweli na ipi ni ya uzushi.
Kuna sources ambazo zinajulikana na watu wengi, so ni vigumu sana kujua hii information ya uongo.
Ndugu yangu, hiyo ni swali ngumu sana, ni swali ngumu sorry. Kila gadget kuna, you can find out, lakini ni ngumu sana kujua kama ni wa uongo au ni wa kweli. Ni ngumu kufahamu hiyo.
Vyanzo vya habari vya kuaminika aghalabu hutumika ili uzushi uonekane uko karibu na ukweli. Na katika uchaguzi huu wa Kenya, BBC Idhaa ya Kiswahili imejikuta palipo sipo.
Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hii ni picha halisi ya BBC, lakini hapa sauti si yangu, imebadilishwa na taarifa kupinduliwa ili kuwasilisha habari isiyo ya kweli.
Taarifa za hivi karibuni zaonyesha kwamba wakazi wa mkoa wa Pwani wamekataa kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta. Wakazi wa eneo hili walitoa upotoshaji wa mkuu wa upinzani Raila Odinga, lakini sasa hawataki kamwe.
Na kwa kuwa watumiaji wengi wa habari hivi sasa hutegemea kupata taarifa kupitia njia ya mitandao, si rahisi kufahamu ukweli ni upi.
Kuangalia nembo ya kampuni ambayo inapeperusha habari ile. Kwa mfano kama ni BBC ama CNN, utakuta kwamba pengine kuna herufi moja ambayo imeongezwa ya ziada ama inakosekana. Pengine unakuta rangi hazifanani ya nembo. Unaweza pata pengine wameweka rangi nyingi zaidi, na inatakana mtu kuwa makini sana kujua kwamba habari hizi ni za uzushi.
Na kama msemo wa Kiswahili usemavyo, kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo, na pengine inahitaji kuchimba zaidi kufahamu ukweli katika habari tunazoziona kila kukicha. Salim Kikeke, BBC, Nairobi.
Namna habari za ukweli utazipata hapa hapa BBC Idhaa ya Kiswahili, hali kadhalika katika tovuti yetu bbcswahili.com. Kabla sijarejesha kwako Zuhura, niseme tu kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewataka wafuasi wake kutoandamana siku ya kupiga kura na badala yake wakae tu nyumbani katika mchakato wake wa kususia uchaguzi huu. Na sisi tutakuwa hapa kukuletea kila kinachotokea kesho na siku ya kupiga kura na hadi matokeo. Zuhura.
Shukran sana Salim Kikeke, bila shaka na kesho ndo tutajua kama mbivu au mbichi. Usikae mbali mpenzi wa michezo, Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa za michezo. Miongoni mwa mengine, wanariadha kutoka Afrika Mashariki waelezea ghadhabu zao baada ya kupotoshwa njia na uongozaji wa pikipiki kwenye mbio za marathon nchini Italia, hatua iliyompa ushindi Mtaliano. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante Zuhura. Baada ya kutawazwa mshindi wa tuzo ya FIFA ya mwanasoka bora duniani kwa mara ya pili mtawalia, Cristiano Ronaldo anasema malengo yake msimu huu ni kuiwezesha klabu yake Real Madrid kushinda ligi ya klabu bingwa Ulaya pamoja na ligi kuu ya Uhispania. Katika hafla iliyofanyika hapa London, nahodha huyo wa timu ya taifa ya Ureno aliwapiku washambuliaji nyota wengine Lionel Messi na Neymar na kushinda tuzo hiyo ya mwanasoka bora duniani kwa mara ya tano.
I'm really glad. This is a
Nimefurahi sana na washukuru wote walionipigia kura. FIFA iliwapa fursa kubwa kwa mashabiki wangu ulimwenguni kote, na washukuru sana kwa kuniunga mkono.
Ilikuwa ni siku ya Real Madrid kwa sababu tuzo ya kocha bora duniani ilimwendea meneja wa klabu hiyo Zinedine Zidane. Ameongoza Real kutwaa ubingwa wa Ulaya mara mbili mfululizo. Tuzo ya mwanasoka bora wa kike alishinda mshambuliaji wa Uholanzi Lieke Martens ambaye aliisaidia nchi yake kushinda taji la Ulaya. Hakuweza kuja London kwa sababu usiku huu wanachuana na Norway mechi ya kufuzu kombe la dunia. Meneja wa wanariadha wawili wa mbio za marathon kutoka Kenya amesema amewasilisha malalamiko rasmi kwa waandalizi wa mbio za marathon zilizofanyika mjini Venice, Italia siku ya Jumapili, ambapo waongozaji wa pikipiki waliwaelekeza njia isiyo wanariadha hao, hatua iliyomwezesha mwanariadha mwenyeji aliyekuwa nyuma kushinda mbio hizo. Gilbert Chumba na David Meto walikuwa katika kundi lililokuwa linaongoza kufikia kilomita 25, lakini mwongozaji wa pikipiki akawaelekeza kufuata njia tofauti. Waligundua baadaye walikuwa wamepotoshwa, na wakati huo tayari Ayon Faniel, mzaliwa wa Ethiopia ambaye sasa ni raia wa Italia, alikuwa anaelekea kuwa mshindi, Mwitaliano wa kwanza kushinda katika miaka 20. Wiki nzima hii kuna mechi mbalimbali za kriketi nchini Rwanda zinazofanyika katika uwanja mpya wa kriketi wa Gahama nje kidogo ya mji mkuu Kigali, huku mchezo huo ukiendelea kupata umaarufu katika nchi hiyo. Mbinu kadhaa zilitumika kufadhili ujenzi wa uwanja huo, ikiwemo mwaka jana wakati nahodha wa timu ya kriketi ya Rwanda Eric Dunsingizimana alipopiga mpira wa kriketi kwa saa 51 bila kupumzika na kuweka rekodi mpya ya dunia. Jumamosi uwanja huo mpya utafunguliwa rasmi na Rais Kagame na kutakuwa na mchuano mfumo wa 2020 baina ya timu mbili zikiongozwa na aliyekuwa nahodha wa England Michael Vaughan na mchezaji wa zamani wa Afrika Kusini Herschel Gibbs. Ni hayo tu katika mchezo.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo. Siku chache zilizopita, serikali ya Tanzania iliingia makubaliano ya kihistoria ya kampuni ya madini ya Barrick kufuatia mgogoro mkubwa wa kimapato katika sekta ya madini. Barrick ilionekana kufanya udanganyifu katika utendaji na mapato yake. Kampuni hiyo sasa itailipa serikali ya Tanzania dola milioni 300 kama sehemu ya makubaliano kuipa serikali asilimia 16 za hisa kwenye madini yote. Na pia itagawanya faida za mapato yake asilimia 50 kwa 50 katika shughuli zake za uchimbaji madini. Leo basi hapa katika studio nimetembelewa na Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa upinzani na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na pia ni mchumi. Karibu sana Zitto.
Asante sana.
Haya Makubaliano bila shaka ni ya kihistoria katika Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, sio?
Ya, sidhani kama utasema kwamba ni ya kihistoria kwa sababu inategemea kwamba tatizo lililokuwa linatafutwa ni nini. Kwa mfano tuliambiwa kwamba watu wa kampuni ya Barrick wameiba nchini kwa maana ya udanganyifu wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 190 ambazo ni kodi ambazo walitakiwa kuipa serikali ya Tanzania, lakini tumeambiwa kwamba malipo ambayo yanakwenda kufanywa ni dola milioni 300 tena in good faith, unaweza kusema kama kishika uchumba, hatuelewi hasa ni za nini. Kwa hiyo siwezi kuita kwamba ni makubaliano ya kihistoria kwa sababu matatizo ya msingi katika sekta ya madini ambayo ni matatizo mawili, tatizo la kwanza la umiliki na tatizo la pili la mfumo wa kodi ya kimataifa hayamo kabisa katika makubaliano ambayo tumetangaziwa.
Wakati maanake nimegundua kuna wengine ambao wanasifia na wewe kidogo umekuwa hukubaliani. Kwa hiyo hasa tatizo lako ni nini?
Tatizo ni kwamba hatujaweza kutatua matatizo ya msingi kwenye sekta ya madini. Matatizo ya msingi kwenye sekta ya madini katika bara la Afrika, moja ni umiliki. Ni nani mmiliki wa rasilimali ya madini nchini?
Lakini makubaliano ya safari hii yamejieleza vizuri sasa hivi. Kutakuwa umiliki bila shaka ni serikali, lakini ni mgawanyo tu 50 kwa 50.
Hapana, 50 kwa 50 ni nini?
Wapi kuna makubaliano ya 50-50 hapa duniani?
50 kwa 50 ni nini? Kwa sababu kwanza wanasema kwamba wamekubaliana kwamba Barrick itatupa asilimia 16 kwenye hisa za mgodi, migodi yote ambayo ipo Tanzania. Hili sio jambo jipya, ni jambo ambalo lipo kwenye sheria, limekuwepo kwenye sheria ya madini ya toka mwaka 2010, limekuwepo kwenye sera ya madini ya toka mwaka 2009.
Na walikuwa wanailipa hiyo hisa ya 16%.
Kwa hiyo tumekuwa na hisa asilimia 50 kwenye mgodi wa almasi wa Mwadui na tumepata nini? Kwa hiyo hakuna jambo jipya hapa ambalo linajadiliwa, na actually ukitazama utakuta kwamba
Labda samahani hapo kidogo, unaposema hakuna jambo jipya, ina maana hii 50-50 ilikuwepo? Maanake nadhani hapo ndio ambapo kuna utata.
nimekupa mfano kwamba katika mgodi wa Williamson Diamond wa Shinyanga wa almasi kwa miaka mingi tulikuwa tuna hisa asilimia 50 na mwekezaji ana hisa asilimia 50, lakini hakuna jambo ambalo unaweza kulionyesha kwamba hili tumelipata kutokana na almasi. Ni kwa sababu hatutatui tatizo la msingi. Tatizo la msingi ni umiliki, kwa maana ya kwamba sasa hivi mkandarasi, mwekezaji akishapewa leseni, ile dhahabu ni yake. Lakini mfumo ambao tutaita ni wa mabadiliko, ni mapinduzi katika bara la Afrika, na tungependa kuona imetokea Tanzania, ni pale ambapo nchi inabakia bado na umiliki, mwekezaji anapokuja anakuwa ni mkandarasi. Kwa hiyo anachimba, gharama zinaondolewa, anapewa kiwango ambacho analipwa kutokana na makubaliano, na fedha yote inayobakia inakuwa ni mali ya serikali.
Kwa hiyo Zitto, hamna muda tena.
Hakuna ambacho kimefanyika.
Kwa kifupi tu, hakuna kheri yoyote ambayo imepatikana katika haya makubaliano kwa maoni yako wewe?
Kheri haiwezi kukosekana, mazungumzo tu kwamba tunaweza tukakaa chini na kampuni kubwa kama ya Barrick na kuweza kuzungumza nao na kutoa hicho ambacho wamekitoa, ni jambo ambalo sio la kubeza, ni jambo kubwa. Lakini jambo la msingi ni kwamba matatizo ya msingi kwenye sekta ya madini, mfumo wa kodi ya kimataifa na mfumo wa umiliki wa madini bado uko vile vile, hakuna kilichobadilika. Na tukienda na makubaliano hayo kama yalivyo, hata miaka 10 ijayo ikifika, hali itakuwa ni hii hii. Haitazuia makampuni makubwa ya kimataifa kutumia tax havens kama London hapa na nyinginezo kukwepa kodi katika nchi zinazoendelea.
Shukran sana, shukran sana. Ni mbunge huyo wa Tanzania Zitto Kabwe ambaye vile vile ni mchumi. Na kwa habari hizo naambiwa hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus na nilikuwa na mwenzangu Beryl Wambani. Mlale unono.